Nani atacheza na nani?
Ya, ni kweli kwa mara nyingine tumekutana kwenye draw ya Azam Sports Federation Cup. Hii ni raundi ya 4 katika Azam Sports Federation Cup, na leo tunafanya draw kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zingine, na kama ulivyotangulia kusema kuna changamoto kubwa sana kwa timu kubwa zinapocheza na timu ndogo. Tumeona namna ya Green Warriors walivyotolewa, lakini waliotoa mabingwa watetezi Simba Sports, na nadhani Singida katika msimu huu watapata cha kusimulia sio tu kwenye Azam Sports Federation Cup, lakini hata msimu mzima ulivyokwenda watakumbuka kwamba walikutana na mechi ngumu sana walivyocheza na Green Warriors. Lakini Young Africa walicheza na IHF, iliwachukua Young Africa muda wa nyongeza kupata kusawazisha bao na kupata ushindi, iliwachukua kwenye changamoto ya mikwaju penalty. IHF ni timu ya kawaida sana, timu ambayo imepanda daraja kwenda daraja la pili na ilikuwa inapigania kupanda daraja la kwanza. Ukilinganisha Young Africa ina mjumuiko wa wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wa kimataifa wengi, lakini bado Young Africa wali struggle kupata ushindi, na imekuwa hivyo kwa timu nyingi. Mechi ambayo unaweza kusema kwa raundi iliyopita ilikuwa rahisi sana ni hii ambayo ilichezwa jana, ambayo imeingia kwenye rekodi ya kutengeneza magoli mengi, kama ambavyo mechi ya Kagera kabla hawajatolewa iliingia kwenye rekodi ilivyocheza na mabingwa wa Njombe. Lakini Kagera wenyewe pia wameingia kwenye rekodi baada ya kutolewa na timu ya daraja la tatu. Timu ya Premier League kwa mara ya kwanza imetolewa na timu ya daraja la tatu. Timu ya daraja la tatu ya Buselesele ni bingwa mkoa wa Geita. Buselesele, ni wakumbushe watu tu, ndio timu ambayo kwa sasa imecheza mechi nyingi, kwa sababu katika hatua za awali kabisa za mashindano haya kulikuwa na mechi tatu. Buselesele ilikuwa moja kati ya timu iliyocheza zile mechi tatu za mtoano wa mwanzo kabisa wa awali, hatua ya awali kabla hata hatua ya kwanza. Buselesele walicheza na bingwa wa mkoa wa Songwe wakawatoa, na ndio mechi pekee yake ambao walicheza nyumbani, walishinda goli 2-1. Wakaenda wakacheza na Mashujaa timu ya daraja la pili, wakashinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Wakaja wakacheza Tabora wakashinda kwa penalty na Milambo. Then wamesafiri wakaenda kucheza Kaitaba wakashinda kwa magoli mawili straight. Kwa hiyo Buselesele wameingia kwenye record, wamecheza mechi nyingi, lakini pia wametoa timu ambazo sio za daraja zake, timu tatu, wametoa mpaka timu ya Premier. Kwa hiyo unaweza ukaona hata timu za Premier sasa zikikutana na Buselesele na yenyewe itabidi zijiandae. Draw itaendeshwa kama ifuatavyo. Kuna pots kama zinavyoonekana hapa. Kuna hizi ambazo zina rangi ya njano. Hizi zenye rangi ya njano mojawapo ina X na nyingine ina Y, lakini hizi hapa zina timu mjumuiko wa timu tano za daraja la kwanza na timu nne za Premier League na timu moja ya Buselesele. Timu hizi zingine huku, hizi ni timu sita za ligi kuu. Tumejitahidi kufanya seeding, tumechukua kwa sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara timu zile sita za mwanzo, kwa maana ya kwamba ukimuondoa Simba waliopo pale ni Young Africa, kuna Azam, kuna Singida, kuna Mtibwa, kuna Mbao, kuna Prison, wako kule wao. Tumewapa heshima kwa sababu ya current performance. Kwa hiyo seeding imekwenda kwa current performance, wao wamebaki kule kabisa kwenye blue. Alafu wale wengine waliobaki kwenye ligi kuu kwa maana ya Majimaji, Njombe, Ndanda, wao wako home plus timu tano na moja. Kitakachofanyika, tutatengeneza kwanza mechi mbili. Mechi mbili zitatoka kwenye poti hii hapa ambayo ina rangi ya kijani. Tamtaka waziri atachagua timu moja, baada ya kuwa amekoroga koroga hapo atachagulia timu moja. Hiyo timu moja itakayochaguliwa mwanzo itakuwa ndo timu iko nyumbani. Alafu mtu atatuchagulia timu ya ugenini. Alafu katika mechi ya pili mtu atachagua timu ya nyumbani na waziri atachagulia timu ya ugenini. Baada ya hapo hizo mechi zitakuwa zimekamilika. Hizo ni mechi mbili za mwanzo kabisa za hatua ya 16 bora. Lakini baada ya hapo kutabakia sita na kule zitabaki sita. Sasa itakuwa ni kati ya sita hizi na sita za ligi kuu. Huku kitakachotokea ndo hicho hicho, pamoja hata kama ikitokea timu ya ligi kuu kwa ligi kuu zitacheza hivyo hivyo. Ikitokea kwa daraja la kwanza kwa la kwanza itacheza hivyo hivyo. Zitakazobaki sasa huku zile zilizosalia zitacheza na za ligi kuu. Sasa hata kama zile za ligi kuu nne zitasalia, kwa hiyo zitapata nafasi ya kucheza na ligi kuu wenzake.
Kwa hivyo ndo draw itakavyoendeshwa. Tutaanza na hapo, alafu tukishazipata hizo sita itakuwa inachaguliwa mechi moja, alafu tunachagua X na Y ili kupata timu gani iko nyumbani na timu gani iko ugenini, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku. Huo ndo utaratibu wetu wa draw kwa siku ya leo. Karibuni sana. Barua.
Naam, na kwa hali hii sasa basi tuanze tu moja kwa moja draw yetu, na nikiwalika kwa furaha kabisa wageni wetu ambao tumewalika hapa kwenye ukumbi huu ambapo kuna viongozi wa timu kadha kutoka katika mashindano haya ambazo zinashiriki, lakini pia viongozi wa shirikisho la kabumbu Tanzania TFF na baadhi ya wengine ambao ni waandishi wa habari kutoka katika vyombo mbalimbali waliokuja kushuhudia shughuli hii ambayo inaendeshwa kwa uwazi kabisa bila mizengo yoyote ile, kwa sababu upangaji wa ratiba umekuwa na maneno mengi na lawama lawama za hapa na pale. Shughuli hii inafanyika hapa ni live na kila mmoja anashuhudia kupitia kwenye television, lakini pia wawakilishi wa vilabu wako hapa. Kwa hivyo jemedari, tuanze ili tuone nani atacheza na nani wakati huu. Watu wana roho vinadunda kidogo.
Yep, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tutatengeneza mechi mbili za mwanzo ambazo hizo ni complete. Tutaanza kwenye hii poti hapa ambayo ina teams 10. Kwa hiyo waziri atatangulia kutu katu tutakusogezea, tutatangulia kutuchezeshea, utachagua timu moja, hivyo kinafunguka, utakisoma, utakiinua juu, watu watakiona, alafu mtu anaye atatusaidia atatengeneza. Kwa hiyo itakuwa mechi ya kwanza. Timu itakayotajwa mwanzo itakuwa iko nyumbani. Sisogeze mbali sana, weka tu hapa hapa,
Atadondosha
au sogeza kiti kama unaona, au simama kama una, hamna shida, simama ya.
Yeah, angesimama tu. Huyu mcheza mpira.
Zungusha kidogo ili na watu waone kwamba kazi inafanyika. Mokotie. Stand United watakuwa nyumbani. Mtu atachagulia atacheza na nani?
hapa hapa,
Hapo hapo. Hebu weka tu chini. Stand watakuwa na Dodoma FC, timu ambayo inafundishwa na Julio Alberto.
Igeuze kidogo hivi, igeuze alafu inyoshe juu. Hapana, vile vile, alafu inyoshe juu kidogo, wenye kupiga picha waipate sawa sawa.
Hivyo ya. Alafu nyosha hivyo ya. Kwa Stand watakuwa wenyeji wa Dodoma FC. Kwa mara nyingine Dodoma wanarudi Shinyanga, Julio anarudi tena Shinyanga kucheza na timu nyingine ya Shinyanga, na uzuri ni kwamba ni mwanamtu ndo amechagua.
atanisamehe, atanisamehe.
Weka pale. Mtu atuchagulie sasa mechi nyingine, mechi ya pili ambayo itakuwa katika zile mechi mbili za awali za utangulizi. JKT Ruvu Football Club ambayo sasa hivi inaitwa ni JKT Tanzania itakuwa nyumbani kucheza na nani waziri? Itacheza na Ndanda Football Club ya Mtwara. Kwa hiyo Ndanda watasafiri, watakuja Dar es Salaam kucheza na JKT. Sasa basi, kwa hiyo hapa tunaona zimebaki sita na hapa zimebaki sita. Kwa tunarudi kwenye utaratibu wetu ule wa kawaida kwamba kwanza tunatengeneza mechi. Tunatengeneza mechi alafu tutatengeneza nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini kwa kuchukua X na Y. Na kama ilivyo ada, X ni timu za madaraja ya chini au zile zilizopo poti hii hapa za kijani, na Y ni zile timu ambazo ni superior, timu ambazo currently ziko kwenye performance ya juu. Kwa hiyo tuanze kutengeneza timu zetu. Chagua kule waziri. Tanzania Prison itacheza na nani? Mtwa achagua hapa sasa. Haya. Kiluvya United itacheza na Tanzania Prison. Sasa nani yuko nyumbani na nani yuko ugenini?
Unaweka hizi hapa. Kati ya hizo mbili, waziri tuchagulie kati ya hizo mbili. Tukumbuke X ni timu zilizopo poti ya kijani na Y ni zile ambazo za ligi kuu peke yake ambazo ziko juu msimamo wa kwanza mpaka wa sita kwenye ligi kuu. Waziri, tuchague katika hizo mbili. X, kwa maana hiyo Kiluvya watakuwa wako nyumbani. Kwa mechi itakuwa kati ya Kiluvya United
Tanzania Prison.
yeah, na Tanzania Prisons.
Prison.
Sawa sawa. Yes? Chagua mechi ya pili. Mtwa. Huku wewe anza huku. Hiyo ishakwisha. Tunakumbushana X ni timu zile ambazo ziko madaraja ya chini plus na zile zilizopo kwenye msimamo chini. KMC watacheza na nani kule? Watacheza na Azam.
No.
Kwa hiyo nani yuko nyumbani, nani yuko ugenini? Chagua mtu pale. Twende Mtwa. KMC ndo wenyeji. X KMC ndo wenyeji wa mechi hiyo. Kwa hiyo mechi itachezwa kwenye kiwanja ambacho KMC wanatumia ambacho ni kiwanja cha Uhuru. Chagua kule. Young Africans Sports Club wacheza na nani Mtwa? Zungusha mkono mmoja, tuzungusha tu mkono mmoja. Watacheza na Majimaji. Yanga na Majimaji. Waziri, tuchagulie nani atakuwa nyumbani. Mechi itachezwa Songea. Chagua mtu hapo timu mechi nyingine. Polisi Tanzania na nani? Na Singida United. Mtu atuchagulie timu ipi itakuwa nyumbani kati ya hizo mbili. Mechi itakuwa na mfua. Anza kule waziri. Mbao Football Club utacheza na nani Mtwa? Mbao na Njombe Mji. Waziri, nani atakuwa nyumbani? Wai, kwa hiyo Njombe watakuwa wako nyumbani. Okay, tumalizie. Anza Mtwa. Fungua hicho cha mwisho.
Yule.
Hichi hapa hicho.
Hiki.
Hicho eh. Buselesele na nani waziri? Na Mtibwa Sugar. Haya, nani atakuwa nyumbani? Buselesele watakuwa nyumbani, na taarifa ambayo ni rasmi, Buselesele waliandika maombi wataka kutumia kiwanja cha Kahama badala ya kule kwao Geita. Kwa hiyo mechi hiyo itachezwa kwenye kiwanja cha Kahama kati ya Buselesele na Mtibwa Sugar.
Sawa, shukrani sana na Bila shaka tutaendelea kuangalia kupitia kwenye screen hapo, itaonyesha hiyo ratiba vizuri kwa uwazi sana, na viongozi wa vilabu wako hapa wamefurahia bila shaka yoyote jinsi ambavyo timu zimepangwa. Kukukumbusha tu kwa haraka haraka, wakati wenzetu wakifanya utaalamu wao kuonyesha nani atacheza na nani. Mechi hizi itakuwa ni mechi ya kwanza ni mechi ya Stand United ya Shinyanga itacheza na Dodoma FC. Julio anarudi tena kule Shinyanga, mara hii ni pale Shinyanga mjini badala ya kule kwenye mashimo ya Alimasi. Lakini mechi nyingine ni JKT Tanzania watacheza na Ndanda. Mechi itachezwa kwenye uwanja wao mpya kule Mbweni bila shaka. Na pia kutakuwa na mechi nyingine tena, Kiluvya wao watacheza na Tanzania Prisons. Wakati nakukumbusha tu kwamba haya ndio majina timu ambazo zitakavyocheza, lakini wenzetu wataonyesha vizuri kwenye screen hapo. Na pia KMC na Azam, mechi itachezwa kwenye uwanja wa KMC. Mechi waliocheza jana walicheza Chamazi, sasa hatuna hakika wataamua kubaki pale ama watatafuta uwanja mwingine. Majimaji watacheza na Yanga Songea, halafu kutakuwa na mchezo mwingine Singida United watakuwa nyumbani kwa mara ya kwanza katika mashindano haya. Sasa mara hii watacheza na Polisi Tanzania, halafu Njombe Mji watacheza na Mbao. Mbao bado anaendelea kutafuta kucheza fainali hizi kwa mara nyingine, lakini akizitafutia kwenye viwanja vya ugenini bado. Buselesele timu mpya, timu ngeni, timu pekee ya ligi ya chini imesalia katika mashindano haya, sasa itacheza nyumbani na yenyewe watakipiga na Mtibwa, mabingwa wa Tanzania bara mwaka 99 na 2000. Watatoshana jasho wakati huo. Kwa wakati huu tu jemedari, tumemaliza. Labda niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba mashindano haya yatachezwa ama mechi hizi zitachezwa kati ya tarehe 22 mpaka 24 hapo katikati Mpaka 25.
Mpaka 25.
Kwa hiyo timu wenzetu wa shirikisho kwa ushirikiano pamoja na mtangazaji wa mashindano haya ambaye ni Azam TV, itakuwa ni swala la kukaa na kupanga ratiba nani acheze siku gani katika siku hizi chache. Maana yake ni wiki moja na nusu tu hivi imesalia, wiki mbili, si mbali sana. Kwa hivyo ni muda mzuri kwa maandalizi kwa timu hizi. Wala ligi daraja la kwanza ambao limemalizika, nikaona ni KMC ambao wamesalia peke yao na Kiluvya. Polisi Tanzania ligi imemalizika, lakini watalazimika kuingia mfukoni kuzilinda timu hizi ziendelee kubaki kuwa zipo. Naam, na tukuache basi uendelee kushuhudia vipindi vyetu vingine ambavyo vinaendelea, na kwa niaba ya ndio timu hizo zinaonyeshwa hapo kwenye screen sasa jinsi ambavyo zitakuwa zikicheza. Nikuache uendelee kuangalia vipindi vyetu vingine vinavyofuatia. Mimi ni Barwan Muhuza kwa niaba ya mwenzangu Jemedari Said kutoka Shirikisho la Kabumbu Tanzania TFF, waendeshaji wetu wa draw Waziri Mahadhi, hali kadhalika Mwanamtwa Kihwelu. Asanteni sana na wote mliohudhuria hapa pia, karibuni kwa mara nyingine tena. Nikumbushe draw itakayofuatia ambayo itakuwa ni ya robo finali. Tutafanya draw ya pamoja. Itafanyika ni robo finali lakini na nusu finali yake. Haitokuwa tena draw ya kimoja na kingine. Maana yake kwamba za nusu finali nayo itafanywa hapo hapo siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kaa tayari siku ya draw itakayofuatia baada ya mzunguko huu wa 4 unaokuja wiki mbili zijazo.